Siku chache baada ya mamlaka ya mawasiliano nchini yani CAK kukiri imeagiza vifaa vya kudukua mawasiliano ya simu za Wakenya nchini, mahakama imesimamisha hatua hiyo. Hatua hii inaleta afueni kwa Wakenya ambao walihofia serikali itasikiza maongezi yao na hata kusoma jumbe za simu wakati taifa likielekea kipindi cha uchaguzi mkuu. Mark Namaswa anaarifu zaidi.
Ombi lililowasilishwa na mwanaharakati Okiya Omtatah mahakamani kutaka udukuzi wa mawasiliano ya simu nchini ukomeshwe hatimaye limekubaliwa. Akitoa uamuzi wake, Jaji John Mativo alisema suala hilo ni la dharura na itabidi mamlaka ya mawasiliano isubiri kusikizwa kwa kesi hiyo. Januari 31 na Februari 6, mamlaka hiyo iliandikia barua kampuni za Safaricom, Airtel na Orange ikitaka ruhusa ya kuweka vyombo vya udukuzi kwenye minara ya mawasiliano. Lakini CAK imelaumu makampuni hayo kwa kuficha taarifa fulani.
For them to be able to provide a schematic diagram that misleads Kenyans to think that we are putting probes to be able to enter into this, what we call SIM card toolkit of the operator, I mean of the subscribers, to mine information from there is as false as any liar that you can ever come across in this world.
Omtatah anashikilia mipango ya CAK inakiuka katiba na haki za kila Mkenya za usiri binafsi almaarufu privacy. Lakini mamlaka hiyo imesema inalenga kukabiliana na uagizaji vifaa gushi kama simu.
We at CA are very disturbed about this because the mobile operators at large know very well since last year when we started having discussions around how we can legally be able to deploy the system, technically make it feasible, could even up to this point release information that is intentionally intended to mislead the public.
Omtatah amekosoa mamlaka hiyo kwa kukosa kuwahusisha wadau kama umma kabla ya kuchukua hatua hiyo. Jaji Mativo alimshauri Omtatah kufikishia wahusika kwenye kesi hiyo arafa, huku kesi hiyo ikiratibiwa kusikiza tarehe 6 Machi. Mark Namaswa, KTN Leo.